Mimi nishakuwa gay usikii.
Guy, what? It is against our taboo.
Si uniache tu nifanye assignment. Mom, achana na mimi tafadhali.
Nisikize kama mzazi.
Ah, sikusikii. Nimekwambia ni mpenzi wangu.
Anatoa wapi do yeye? Na guy, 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 guy.
Kukaa gay ni mpenzi, yani mpenzi mwanaume.
Kwani ulikosa demu wa kuwa mpenzi wako?
Sana ni mtu faithful, mom.
Mwanaume na mwanaume?
Si ndio? Ai, kwani?
It can't work. Sio kwangu. Wacha nipigie baba yenu. What a hell. Nini maisha gani haya sasa haki?
Acha tu kijana wangu akae kubalia mama
Nizae mtoto akuje kuwa gay. Oh, Mungu wangu mimi nimeisha. Guy, boy boy, mbona leo hujatoka?
Ah, mamu leo kwani nilikuwa nitoke niende wapi? Si leo ni weekend.
Si unafaa kutembea.
Ai, leo niliamua sitoki hapa ndani.
Kwa nini?
Sasa niende kutembea wapi? Leo siku hizi sinanga mabeshte huku area.
Wako wapi wamepotea?
Mabeshte?
Eh.
Niliamua tu nisikae na mabeshte.
Guy, na mbona wenyewe hawajakuja kukutembelea?
Akina Karo?
Eh.
Eh, akina Karo, mamu niliamua tu nisitembee na madem kuanzia leo. Nikasema heri katuna mabeshte maboys boys hivi itakuwa fiti.
Uko serious na chenye unaongea?
Mm.
Guy.
Usikii mamu mimi, sorry na mademu wake walai zinaniudhi sana. Nataka nikae kitu ingine different. Sijui kama utanikubalia juu already nishaingia huku mamu.
Kitu gani?
Si unaona vile nimetengeneza nywele, sinakaa poa mamu.
Guy, ara nimeshangaa ni design gani?
Hii sasa ndo design nyingine imetokea latest mamu. Mimi nishakuwa gay usikii.
Guy, what?
Nishakuwa gay.
Gay inamaanisha?
Uliza hata Joy, uliza hata Joy akwambie.
Guy, nimeshtuka.
Mama, ni ukweli. Brighton mkono anatembea na mboys wengine, shikana mkono akidariana nywele.
Mamu sasa ni hivyo haki. Kukaa gay ni kitu ingine poa sana. Hakuna ma heartbreak like ukae na demu kwa heartbreak mkosane. Kukaa tu gay ni kitu poa. Ukikaa na mwanaume mmoja tu, unajua wanaume wanakuanga faithful and like madem.
Guy, umenishtua. Mimi nilizaa mtoto akuje kuwa hivyo.
Mamu hiyo ndo poa. Hadi huko kampo wasema magay ni wengi. Na tunafaa kupewa hizo rights mamu.
Na sasa hiyo kitu itakubenefit na nini?
As mamu sasa mimi kuna boy fulani nishapenda. Eh.
After kusoma hivi nime struggle kung'ang'ana na maisha yako alafu unaniambia unamalizia hapo.
Kwani hey, mamu ni kama umeanza kunisumbua sasa.
Kwani ulikosa mademu?
Yaani kukaa gay ni shida.
Nakuuliza, kwani unataka nakuuliza kama mzazi wako.
Kukaa gay ni shida.
Eh?
Si ni chaguo langu mam.
Ni shida, ni shida.
Hakuna kitu kama hiyo.
Taboo yetu it doesn't allow.
Nilikuwa nafanya assignment mam. Kukaa gay si kitu mbaya.
Nani alikufundisha?
Kama nishampenda nishampenda mam. Na hakuna vile unaweza nitoa kwake. Ala?
Ama ni peer group influence?
Hata kama sijui unaweza sema aje. Nimekwambia mademu wa sheni heartbreak, nataka nikae na huyu jamaa mmoja.
Unanijibu aje?
Mam, si kubaya.
Eh? Unanijibu aje?
Sijakujibu kubaya mam, nataka.
Unajua mimi ni mzazi wako?
Najua mam, si unajua na kurespect. Mam tu acha tu nikae tu gay.
Huwezi kuwa hivyo. Maybe nikuitie makarau wakushike wakupeleke ndani.
Ati wanishike sio ni right yangu?
Wakupeleke kwa rehab.
Eh, hapana mam. Kwani kukaa gay ni au kuna watu wengi huko hadi West na support magay.
Hiyo si kitu poa. It is against our taboo.
Mam, si uniache tu nifanye assignment. Mam, achana na mimi tafadhali.
Nisikize kama mzazi.
Ah, sikusikizi mam.
Nisikize kama mzazi.
Hapana, hapana.
You have to respect me.
No, hiyo ni right yangu mam.
Lazima unirespect.
Ah, hapana.
Mimi ni mzazi wako.
Ah, ah. Joy, enda uniletee simu nipigie daddy. Unaona mama sasa mam, hiyo ni right yangu.
Wewe tutakuweka ndani.
Hapana.
Tutakuweka ndani wewe.
Hadi daddy ataelewa hiyo kitu.
Hata hii nywele utanyolewa.
Nywele yangu mimi?
Eh, utanyolewa.
Eh, si heri nihame.
Kwanza hiyo ndio imekuharibu.
Eh, si heri uniue, ni nywele yangu.
Utanyolewa.
Heri uniue basi.
Hey.
Ai, ati nitoe
Tutaona sasa, tutaona nani mzazi kwa hii nyumba.
sizi toa nywele.
So umeanza kutu overrule.
Ah, si kukuoverrule mam. Heshima nakupea lakini hii ni right yangu.
Heshima gani kama uwezi ni respect na usikize venye nakuambia kama mzazi wako?
Okay, nikikuitisha kitu unaweza nifanyia vile nataka.
Eh.
Unajua huyu boy amenisaidia na nini?
Amekusaidia na nini?
Laptop ilipasukanga screen akanitengenezeanga. Ukiangalia hii simu, unaona hii mamu hii ni simu gani? Si ulinibaianga Tecno, ilikuwa ina hang hang. Akaenda akanibuyia iPhone. Hii iPhone na cost 43,000. Ningekwambia unipe hizo do ungenipea?
Kwani ashai kuingisha kwa Illuminati?
Si Illuminati mam. Nimekwambia ni mpenzi wangu.
Anatoa wapi do yeye? Na guy, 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 guy.
Kukaa gay ni mpenzi, yani mpenzi mwanaume.
Kwani ulikosa demu wa kuwa mpenzi wako?
Si nimekwambia mademu wa siku hizi hawakuangi watu wapo. Wanapenda wana to heartbreak every now and then.
Sasa ulimpenda juu ya pesa tu?
Pesa na ni mtu faithful mam.
Mwanaume na mwanaume?
Si ndio? Ai, kwani?
It can't work. Sio kwangu.
Ah, si sasa nitaenda kwake.
Sio kwangu.
Mamu already ni yule ni kama ashanioa mam.
Sio kwangu. Wewe lazima uwekwe ndani.
Ati?
Lazima uwekwe ndani.
Na kama ashanioa sasa itakuwaje mam?
Lazima uwekwe ndani. Joy, nitafutie simu nimpigie makarau wamshike.
Mama aki Joy, mamu hiyo story ama basi tufanye hivi. Wewe nipe hiyo 43,000 nimchukulie, alafu nikae tu vile ulikuwa unataka. Juu ningekuomba pesa obviously ungempea.
Na si ungekuja uniambie?
Eh?
Si ungekuja uniambie?
Ningekuja nimwambie.
Si ungekuja uniambie unataka kitu fulani, unataka kitu fulani. Ni jaribu kama mzazi mali nitaweza.
Mama ungenipea. Sasa hii hata nikikuambia nipee 100 unaweza nipea?
100 bob. Nitang'ang'ana.
Nipe tu mama hiyo 100 kwanza.
So long as upeane reason, hizo reason iko poa ya kutumia do.
Sasa sikia, yeye nikimwambia hivyo, nikimwambia babe, unajua mimi namwitanga babe, babe, nataka unisaidie na 1000 hapo. Anitumie 1000.
Unaita mwanaume babe?
Kwani kuna shida?
Gai gai, Mungu wangu.
Mama pia wewe usikuwe fala.
Hii dunia inaelekea wapi?
Najua kukaa ushago for that long sasa inaweza kuleta noma. Kuita mwanaume babe ni shida.
Hii kitu lazima iende mbele.
Kama nampenda.
Mi siwezi zaa mtoto akuje kumalizia mahali pabaya.
Hey. Yeah.
After wasting my money.
Mama sasa niko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi unajua?
Si niko na 23.
Kama uko na 23, unafaa kufanya hizo vitu.
Si sasa unajua ukifikisha miaka 18 uko na right ya kufanya kitu yenye unataka.
Right.
Yeah.
Right, na uko kwangu na unakaa kwangu.
Ai mam, si hiyo nifukuze. Siwezi lala njaa mam.
Wewe unafaa kuwekwa ndani wewe.
Juu ni mtu ako na pesa. Mam.
Unanijibu aje?
Sijakujibu kwa ubaya mam.
Unanijibu aje?
Sasa mam, si unajua hii shati nilikuwa nimeosha jana unadai kuichafua.
Unanijibu aje?
Ah.
Unanijibu aje wewe?
Mam.
Unataka kwenda wapi? Unataka tupishane na wewe?
Mam.
Sawa, tupishane na wewe basi.
Niachane tu na mimi nifanye kazi yangu. Hata
Siwezi nikaachana na mtoto mwenye nimelea muda wote after kustruggle hivyo alafu inakuja kumalizia mahali pabaya.
hapana. Eish, ni right yangu.
Siwezi. After kung'ang'ana muda wote hivyo, ni nini unakosa kwa hii nyumba?
Ah, kila kitu napatanga lakini nikikuitisha pesa hujai nipea.
Pesa za kazi gani?
Ama nimpigie.
Umpigie nini? Kwanza huyu nafaa naye pia ashikwe awekwe ndani.
Ni be wangu weza access namba yake mama. Nampenda sana.
Lazima unafaa kuwekwa ndani. Ukishashikwa na makarau lazima utapeana hiyo namba yake.
In fact tutafanya wedding. Make sure umeambia daddy tunafanya wedding.
Oh my God.
Mam, tulia nikwambie.
I'm finished now.
Ah, mam, sikia.
Mi nakufa sasa.
Ah, sikia nikwambie.
Wa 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 wa. Mfanye wedding.
Tutafanya wedding. Unajua ni mtu ako na pesa.
Hii haitawezekana kwangu.
Anaitwa Justus.
Hii haitawezekana. Hii haitawezekana.
Mam ni mcute, ni mhandsome.
Ai, sitaki kujua. Eti unaadmire mwanaume?
Guy, kwani si ni mhandsome?
Are you normal?
Eh, nampenda sana.
Huyu hayuko normal. Ama brother yake amejizi.
Hai, mam.
Amejizi.
Joy, nikuulize.
Tutajuaje kama huyu mtu amejizi?
Joy.
Ama tupigie daktari simu akuje amuone?
Hapana, hadi Joy anaweza elewa hiyo kitu. Joy, ukipata na mtu ni vibaya.
Hey. Eti unasema hii nywele yote ni ya kazi gani?
Nywele ni yangu mam. Hiyo ndo kwanza napendanga. Akiona hiyo nywele anasema, nabambika tu.
Hata nilianza kukusoma tu venye niliona hii nywele imeanza kurogoro unyoi, nikajua tu there is something wrong.
Sasa si nishakwambia.
Njoo nipe makasi tumunyoe nywele.
Mama, tunyoe nywele yangu.
Hii nywele ndio imekuzidisha ukaidi.
Joy. Mama, huwezi ninyoa nywele yangu.
Huyu mtoto wangu ameharibika nini?
Eri nitoke hapa nihame.
Kwani amejizi?
Ai, aje sasa.
Hebu nipigie, wacha nipigie babake.
Siwezi.
Ai, huyu mtoto wangu amenidisappoint. Yaani mtoto ninalea mtoto hivi alafu anakuja kuniambia nataka kuwa gay. Surely. Hii ni maisha gani sasa? Njoo umeta makazi yenye nimekutuma. Wacha nipigie baba yenu ndio nimwambie hayo maneno asikie venye ata react yeye. Wacha nipigie baba yenu nisikie huyu mtoto amekuwa aje. Ama baba yenu naye pia kwa mteja ama? Hii ni maisha gani sasa? Hii ni maisha gani kwa hii ndoa?
Hello Mama Brighton.
Mambo
Poa sana.
Guy, ni maneno gani haya kijana ananiambia?
Kijana mgani Mama Brighton?
Kijana huyu wangu mmoja Brighton.
Brighton. Amefanya nini?
Brighton ananiambia anataka kuwa gay.
Ati akue gay. Oh, hiyo si mbaya. Alinielezea jana ameamua kukaa gay.
Guy.
Na sijaona ubaya wowote, acha tu akae gay. Kukaa gay si kitu mbaya Mama Brighton.
Unasema alikuelezea jana na huku niambia.
Niliona sikuambia tu juu sikuwa nataka ukae na stress, lakini kukaa gay si kitu mbaya Mama Brighton.
What a hell? Nini maisha gani haya sasa haki?
Acha tu kijana wangu tu akae gay, hata kubalia Mama Brighton eh.
Nizae mtoto akuje kuwa gay. Oh, Mungu wangu mimi nimeisha.
Mom, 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 Mommy, Mom, Mom, Mama amka.
Mama Brighton. Mama Brighton. Mama Brighton. Mama Brighton. Mama Brighton. Mama Brighton.